Basi nakukaribisha tena mpendwa wangu na msikilizaji wangu ambaye unazidi kufuatilia somo letu la Deliverance. Tukiwa kwa kipengele kile namna gani tulivyoshikwa na kamba na laana tulizitoa wapi. Tuko namba 4 kwa sababu ya dhambi tulizozifanya sisi wenyewe. So tumefika hapa kwa namba 14, dhambi uliofanya mwenyewe. Biblia inasema hivi ndani ya Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa kila mtu amtegemeaye mwanadamu. Umeweka tegemeo kwa mwanadamu, yaani ukasema hakuna Mungu, bila ule singekuwa, singeishi. Yaani tegemeo lako ni kwa mwanadamu kuliko umtegemee Mungu ama Baba muumbaji. Wewe unategemea mwanadamu, yaani umemfanya mwanadamu kuwa Mungu kwako. Kuliko umtegemee aliyekuumba. Wewe unaondoa tegemeo kwa Mungu muumba, unaiweka kwa mwanadamu. Ati huyu mtu amelaaniwa kabisa. Unaona? So kama haujamtegemea Mungu direct, uko chini ya laana. Oh, glory. Mungu atusaidie sana. 15, namba 15, kuwekea watu mitego, kuwekea wengine mitego. Zaburi sura 9 mstari wa 15, mataifa wamezama katika shimo walizozichimba ama walizozifanya, ndani ya wavu walioficha, mguu wao wenyewe umekamatwa. Unaona, mataifa, kwa lugha ingine adui. Mtu anajifanya adui, anakutegea mtego ama anakuchimbia shimo ili uanguke ndani ya hilo shimo, pengine kwa maneno, pengine kwa mambo mingi, kutega watu. Wengine walimtega Yesu kwa maneno. So mtu ama unatega mtu, unamwekea mtego. Maandiko nasema wewe mwenyewe utanaswa kwa huo mtego, mguu wako, miguu ya wengine ilishikwa na kamba na mitego ya yale mitego waliotegea watu wengine. Kumbuka anaitwa Hamani. Akachimba shimo kwa sababu ya Mordekai, kapiga msalaba kubwa pale. Kumbe anajichimbia kaburi. Ni wengi sana. Kumbuka wakati wa Danieli wakasema, mfalme weka sai ili watu hawa tuwatupe katika moto, tanuru ya moto iwashwe mara 7. Moto uliwashwa, waliowashwa washa ni hawa watu waliopanga njama, lakini moto uliwakula wao, wao ndio walitupwa katika tanuru ya simba, washikwe watupwe. Wao ndio walikuwa wamechimba hii shimo kwa sababu ya Danieli. Na kuambia utashikwa kwa kamba na mitego unayotegea watu, zile sumu unazopanga wengine wakule, wewe ndio utakunyweshwa hizo sumu. We mabaya unayopangia wengine, Hayo hayo yatakupata, kwa sababu imeandikwa, kile unachopanda utavuna mwenyewe kwa mwili wako. Hivyo ndio neno la Mungu linasema. Hiyo ni 15, tumeisoma. Dhambi ingine ambayo inaleta mitego. Kwa hiyo ya kuwekea watu mitego, soma Obadia 1:15. Inasemaje? Nijaribu ukisoma. Kwa maana siku ya Bwana ni karibu juu ya mataifa yote wanao sawasawa ulivyofanya itakufanyikiwa. Tendo lako litarudi juu ya kichwa chako mwenyewe. Neno la Baba. Hiyo mitego unayotegea watu itakunasa wewe mwenyewe. Hizo vifungo umetayarisha kufunga watu zitakufunga wewe mwenyewe. Hizo panga unaandaa kuua watu zitakuua mwenyewe. Dhambi ingine inayofunga watu ni kushirikiana na wenye dhambi. Wagalatia, tuone kama atasema nini. Wagalatia, wacha nianze na Wakorintho wa kwanza sura 5. Nione anasemaje. Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 9. 5:9, ninawaandikia ninyi katika barua ya kwamba musichanganyane na wazini. Sisemi msichanganyane kabisa na wazini wa dunia hii, au na wenye tamaa, au na wadanganyi, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Kama hivi imewapasa ninyi kutoka katika dunia. Lakini sasa nimewaandikia ninyi msichanganyane na mtu anayeitwa ndugu, kama akiwa mzinifu na mwenye tamaa na mwenye kuabudu sanamu na mtukanaji na mlevi au na mnyang'anyi. Msikubali hata kula pamoja na mtu wa namna hii. Kwa sababu mimi nina ruhusa gani kuhukumu wao walio nje? Ninyi hamhukumu wale walio ndani? Lakini Mungu atahukumu wale walio nje. Muondoe mtu yule mbaya katikati yenu. Kushirikiana na wenye dhambi inaleta vifungo. Anasema muondoe huyo mtu katikati yenu, yaani usishirikiane na mtenda mabaya. Mwenye dhambi anajiita ndugu na ni mfanya dhambi, mwenye dhambi. Wagalatia 5 sura 9, nione inasemaje. Chachu kidogo inachacha fungu nzima. Usishirikiane na mwenye dhambi. Hapa ndio mtumishi Mwalimu Papani Jibu akanibariki, usifanye biashara, muweke capital, muchange pesa yenu pamoja na mwenye dhambi. Utaingia vifungo mingi, utaingia laana nyingi, kwa sababu unajua neno la Baba limesema watu wawili hawawezi kufanya jambo moja isipokuwa wamekubaliana. Unaona? Kwa hivi nuru na giza, mnafanyaje biashara? Mwenye dhambi na mtakatifu, mnachangaje pesa takatifu na pesa mbaya? Pengine huyu aliiba pesa zake, Pengine aliua mtu ndiye akapata hii capital yake, na basi hiyo damu iko kwa hizi pesa. Na wewe umeokoka, hii pesa yako imeokoka, imetakasika. Kwa hivi utachangaje pesa takatifu na pesa ambazo zina laana? Oh, mimi niliingia kwa huu mtego kabisa, nilianguka, biashara ilisha kwanza yaani kasikia sauti kubwa tukiwa tumemaliza mwaka moja, nataka uondoe pesa zako kabisa peke yake, hata usidai mfanye hesabu. Hiyo ilinitendekea mwaka 2007 pale 43 Bafwasende, Kongo. Hehe. Nikasikia sauti, tulikuwa tumefungua pharmacy. Huyu mtu hajaokoka, mimi nimeokoka kabisa, ni ile moto nguvu. Unaona, tukaweka capital pamoja, tufungue chemist pharmacy. We, sauti ilinigonga, naomba kwa usalama wako hiyo pesa umuombe akurudishie, na hata ongeza hata ndururu kwa zile uliweka hapo. We, na mwaka moja ya biashara imeisha. Kwa hivi biashara ina faida. Na nikaachana na kila kitu, nikamwambia nipe tu zangu, nipe zangu, kwa sababu hapa ninasikia sauti, sina amani. We, Chachu kidogo inachacha fungu nzima. Ah, wacha niachie hapo nikikwambia mpendwa, usichange biashara yako na wenye dhambi. Utaingia laana na vifungo nyingi sana. Nikiongeza tu ingine, watoto heshimu wazazi wenu. Ina ahadi hiyo Waefeso 6 mstari wa 3, mstari wa kwanza hadi 1. Waefeso ni sura 6. Watoto mtii wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Heshimu baba yako na mama yako, hii ni amri ya kwanza na yenye ahadi, upate uheri na uishi siku nyingi katika dunia. Nanyi baba, msichokoze watoto wenu, lakini muwalee katika adhabu na maonyo ya Bwana. Muwazibu na kuwaonya katika Bwana. Lakini kile natafuta ni kwa ajili ya watoto. Ati watoto, hii ni amri iliyo na uheri, kutii wazazi. Kwa hivi mtoto akikosa kutii wazazi wake hana uheri, ameingia kwa laana direct, hata na hawajamtamkia laana. Bora tu hauheshimu, kwisha kwisha, hauna uheri, hauna uheri. Uliza wale waliokatana na wazazi watakuambia. Basi kwa leo barikiwa kabisa, barikiwa, lakini tunasonga mbele, kuna mambo hapa mbele. Ile tutaanza kesho sasa, kwa sababu ya uasherati, kwa sababu ya wizi. Hapo kesho tunakaribia hapo, hiyo tutaichambua kabisa. Barikiwa mtumishi wako Abraham Padon Kakule from Nairobi, Kenya. 0 plus 254 01 86 98 70 0701 86 98 70. God bless you. Tomorrow we shall meet again.